Tubadilishe, tuanze na chini safari hii, tuendelee kupanga na juu. Muko tayari kungojea na hamjui yatafika lini? Ama tubadilishe, tuanze na chini, huku kwa mama mboga na huku kwa bodaboda na huku kwa mtu wa kiosk na mkulima mdogo, ndio tupande pamoja. Mnasema tuanze juu ama chini? Tuanze huku chini, huku bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Niko na swali moja ya mwisho, only one. Swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu. Sasa Kipipiri, Miharati, si mnajua tunashindana na ule jamaa wa kitendawili, si mnajua hivyo? Sasa mi nataka niwaulize, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, si ndio? Mimi nikiwa deputy president, si ule mtu ya kitendawili alikuwa prime minister ya mzee Mwai Kibaki? Si mimi nimekuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta hapa hapa Nyandarua hii. Si tumejenga barabara hapa kilomita 300 na Uhuru Kenyatta hapa? Si tumeunganisha stima kutoka 23,000 mpaka watu 120,000? Si tumewawekea equipment ya milioni 500 kwa hospitali yenu hapa Ol Kalou? Si tumepanga mambo ya TTI? Si mulikuwa na college moja? Si tumejenga ingine ine? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa akiwa prime minister iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara yote amepanga? Kuna mlisikia aliunganisha stima mahali popote? Alipanga masomo ya watoto wenu? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua, kura yenu ni ya ule mtu hana kazi ama ni ya hasla ambaye kazi yake mnaona? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Na sasa mimi nauliza nyinyi, watu wa Kipipiri na watu wa Miharati, mimi nawauliza sasa, wale wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Ama amekuwa mtalii? Kwani ni mtalii ametutembelea? Si tunamjua? Na si malaika ameshuka. Si tunajua bwana Kitendawili? Ama nyinyi Miharati hamumjui? Si tunamjua? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli kule Nairobi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Si ni ule wa TV Mtiala na Naria? Kwani huyo sasa ndiye atabadilisha Kenya yetu kwa maoni yenu? Si tunajua huyo jamaa. Sasa mimi nauliza wewe, kama mtu ako na shida hata na sadaka, kutoa sadaka kanisani, atajua kupanga hii kazi ya Kenya? Ajapanga akiwa kijana. Saa hii miaka ndio hiyo imefika 80. Ndio ataanza kujua kupanga saa hii? Watu wanatukosea. Hawa watu wanatukosea. Ama namna gani watu wa Kipipiri? Neguo. Wacha niwaulize. Wacha niwaulize swali moja. Watu wa hapa Nyandarua, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? 2013 alisimama na yeye? 2017 alisimama na yeye? Sasa mimi nauliza nyinyi, nani alisimama na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anatafuta kura ya rais? Sasa mimi nauliza nyinyi, sisi watu milioni 8 karibu milioni 10, si tuliungana 2013? Si tukaunda serikali? Si tukaundana 2017 watu milioni 10 tukaunda serikali? Hata siku ile ule mtu alikuwa anaitwa nini, Maraga, alileta kisirani, si tulirudi tena kwa uchaguzi, watu milioni 10 tukaungana, tukaunda serikali tena. Sasa mimi nataka niwaulize, wacha tu tuseme ukweli. Yaani mnataka kuniambia ati sisi watu milioni 10 Tumeungana 2013 tukaunda serikali, tukaungana 2017 tukaunda serikali. Ati sisi watu milioni 10 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka twende tutafute mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi, ama namna gani? Neguo, neguo, tunaelewana? Mnasema tutatembea pamoja, tutatembea pamoja pamoja, tuihamue pio pio. Si mnaona hapa tuko na ndugu yetu Musalia.